Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee, na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabe bato. Unajua nyie, sikilizeni. Matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Atatusamehe baada ya kutusaidia. Sasa hili nilitaka kulisema na Byabato, nimefurahishwa na namna ulivyofanya. Sasa ni waahidi wanakashai, kwa ukubwa huu wa watu na wingi wa watu na jambo lenyewe zuri mpaka usiku huu mnalifanya, nataka niwaahidi, na nimeshtuka, nimeuliza shingapi? Milioni 300. Milioni 300 hela ndogo sana. Mimi na wewe tutapambana hiyo hela ipatikane, soko lijengwe. Na nataka niahidi, tukimaliza kujenga nitakuja mwenyewe niseme nimetimiza ahadi yangu. Na hii fedha tunaweza kuitafuta serikalini, lakini na nje ya serikali inawezekana. Hivi mimi leo na makampuni ya simu matano, tukisema kila mmoja lichangie changie hivi, inashindikanaje kupatikana soko hapa? Inashindikanaje? Na hela yenyewe ndogo, watu ni wengi, na tunaacha alama kubwa, na ndio kazi ambayo rais wetu ametutuma kufanya. Sio kila kitu kitatoka mfuko mkubwa. Mimi nadhani inawezekana. Hebu malizaneni, kubalianeni, mkabidhini mbunge wenu, halafu
Katika hali inayoonekana kuongeza joto la uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba mwaka huu na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani hapo mwaka 2025, waziri wa habari wa nchi hiyo Nape Nnauye amelazimika kuomba radhi kufuatia kauli yake yenye sura ya wizi wa kura na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Bosha Nyanje na maelezo zaidi.
Nape Nnauye, waziri wa mawasiliano, habari na teknolojia ya habari, amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kipande cha video kikimuonesha akitoa kauli tata katika misingi ya demokrasia ya uchaguzi kusambaa mithili ya moto nyikani. Akiwa katika eneo la Kashai katika manispaa ya mji wa Bukoba mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, akimuhakikishia mbunge wa Bukoba mjini Steven Byabato kuwa atashinda uchaguzi kwa vyovyote iwezekanavyo kwa sababu anazozifahamu yeye Nape.
Matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo.
Chama cha Mapinduzi CCM ambacho Nape aliwahi kuwa katibu wake wa itikadi na uenezi kwa takribani miaka mitatu kati ya mwaka 2012 hadi 2015 kikatoa kauli ya kuzima kauli ya waziri Nape kupitia kwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla.
Nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo. Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania Kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi.
Mjadala haukukomea hapo, ukiwa na mitazamo tofauti. Hali hiyo ikamlazimu Nape kuangukia umma, lakini akidai kuwa ni utani uliodumu kwa miaka 9 tangu aliposema CCM itashinda tu hata kupitia kwa bao la mkono.
Ulikuwa ni utani ambao umeenda kwa miaka 9 na sijapata tabu nao. Na sasa kama kuna mtu amekwazika nao ni vizuri nimpe pole na nimwombe radhi, lakini msingi wetu kwa kweli hata kwenye setup iliyotokea ilikuwa ni utani wa kawaida.
Kimsingi mjadala bado haujakoma, na namna kauli zinavyozidi kutolewa ndipo mjadala unavyozidi kukolea. Hakuna anayejua mwisho wake utakuwaje, lakini jambo moja lililo dhahiri ni kuwa kauli ya Waziri Nape Nnauye imezua maswali mengi kuhusu mamlaka za wenye kuzingatia, kutekeleza na kuheshimu taratibu za uchaguzi na uamuzi wa wapiga kura.
Bosha Nyanje huyo. Lakini tunasalia hapo hapo na kujiuliza kwa nini kauli hiyo ya mwanasiasa huyo wa Tanzania Nape Nnauye imeibua hisia nyingi hasa katika mitandao ya kijamii. Nimezungumza na Fulgence Massawe, huyu ni mwanasheria lakini pia na mchambuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Hisia zinatokana na kwamba chaguzi zote kwenye nchi za Afrika na Tanzania zimekuwa ni chaguzi za malalamishi, hasa zinaonekana zinapendelea chama tawala. Sasa kauli inapotolewa na kiongozi mkubwa serikalini, na kumbuka pia ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi na ameshakuwa katibu mwenezi wa chama, anapoongea kauli kama hizo lazima kuwepo na hisia. Na kumbuka hii kauli sio ya kwanza, amewahi kutoa huko nyuma goli la mkono, na sasa hivi amekuja kusema kwamba kinachohesabika sio mtu aliyepiga kura bali anayehesabu kura, halali na kwa haramu na haramu na kwa halali. Kwa hiyo lazima kuwa na huo na hizo hisia mseto, lakini pia inakinzana na ile kauli ya rais ambayo 4R zile kwenye maridhiano. Ina maana unapokuwa na maridhiano, mojawapo ni kuangalia kipindi cha uchaguzi kwamba watu waweze kuridhiana na waamini katika mchakato mzima na waamini kwamba uchaguzi ni wa haki na wa
Na huru. Fulgence Massawe hapo hapo kwa kurejea hizo kauli, lakini leo ameonekana akitoka na kuomba radhi tena, lakini wengi pia wanaonekana ni kama hawaamini kile anachokisema kwamba ilikuwa tu ni katika hali ya utani ya mama Siara, hakuwa akimaanisha hivyo.
Unapofanya maziara lazima uangalie kwanza nafasi yako kwa jamii ni nani na ukubwa wako. Kwa mtu ambaye ni waziri anakaa kwenye baraza la mawaziri na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unapoongea kauli kama hizo sio rahisi mtu kuamini kwamba ilikuwa ni utani, ni kwamba tu mdomo umejiachia ukatoa siri za ndani. Kumbuka chaguzi zetu siku zote zinalalamikiwa. Sasa mtu anapojitokeza hadharani anakuongea kauli kama hizo lazima zitie wasiwasi, lakini pia kupima ukubwa wa maneno yake.
Kwa maana hiyo unataka kusema yawezekana kuna vitu vya namna hii ambavyo hufanyika, ama unataka kumaanisha nini hapo?
Hisia mseto unazozungumzia sasa huwa zinakuja hivyo. Kila siku zote watu wanaoshinda uchaguzi wanaamini kwamba uchaguzi haukuwa sawa, haukuwa huru na haki. Sasa wewe unapoongea kauli kama hizo ukiwa waziri na mwanachama mwandamizi wa chama tawala, lazima hizo hisia ziwepo, na watu hata ukiomba msamaha wanaweza wakasema unaomba tu msamaha kwa sababu najua tayari umeshaharibu namna kusafisha tu jina.
Kwa kama ulivyosema, Nape Nnauye ni kiongozi wa juu serikalini nchini Tanzania, lakini pia mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. La kujiuliza, mbali na haya yote ameyazungumza, lakini pia ameomba radhi, unadhani ina madhara kiasi gani kwenye jitihada za serikali ya Tanzania kuleta mageuzi ya kisiasa?
Madhara yake ni makubwa, sio madogo kama anavyochukulia yeye, kwa sababu hata rais alipoingia madarakani akaja na 4R, mojawapo kwa na maridhiano. Ina maana anataka nchi iwe na amani, na mara nyingi nchi nyingi zinaingia kwenye machafuko, hasa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu pale unapoamini uchaguzi hauko sawa, hauko huru na hakuna haki. Ukienda kuangalia nyuma kauli zilizowahi kutolewa na ukaona yale ambayo unalalamikia kwenye siku ya uchaguzi, unasema kweli uchaguzi huu wanauchezea kama wanavyochezea siku zote. Na kumbuka chaguzi zinasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri bado, ambao wengi wanasemekana ni makada wa chama. Sasa anapoongea mtu mkubwa namna hiyo, unaweza kusema labda ni kauli ya utani, lakini wakati mwingine anafikisha ujumbe kwao na watatekeleza kama walivyosikia.
Fulgence Massawe, Waswahili husema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Sasa ni kwa kiasi gani kauli hii ya kuomba radhi ya Mheshimiwa Nape Nnauye inaweza kurejesha imani kwa wadau wa siasa na demokrasia juu ya uhalali wa mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania? Tunao serikali za mitaa kwa mwaka huu, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwenye hili sio rahisi kuchutama, kwa sababu ameongea kile ambacho kilikuwa ni hisia za watu wengi, ni hisia ambazo zipo siku zote kwamba kwenye chaguzi chama kilichokuwa madarakani huwa kinachukua ile nafasi kwa ajili ya kujilinda.
Kwa kumaliza tu, tumeona pia katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania ametoka akizungumza na kusema yale ni maoni binafsi tu, lakini si msimamo na sivyo ambavyo ilivyo namna ambavyo serikali imekuwa ikisimamia chaguzi, lakini pia na Chama cha Mapinduzi vile vile. Hii haiwezi kuleta na kurejesha imani. Kwa kumaliza.
Sifa kubwa ya kiongozi yoyote ni kuwa na diplomasia ya hali ya juu. Kwa hiyo namuona Makalla amekuwa mwanadiplomasia mzuri na ameweza kutumia nafasi hiyo Kwenda kufuta hiyo kauli, lakini bado itaacha doa.
Ni Fulgence Massawe, mkurugenzi wa uchechemuzi na maboresho kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, mwanasheria pia na mchambuzi. Muda mfupi kama nilipozungumza naye katika studio zetu hapa mjini Dar es Salaam kuhusiana na hilo la mwanasiasa wa Tanzania Nape Nnauye.
Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayosema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu zakadanganya, washikishwe Biblia, Qur'an, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hivi nikasema, mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wanaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyosema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha, ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp na kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika, ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, kwa sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, Kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo.